Lakini kasikia ameenda, ametoka, ameacha hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yetu tunaomba leo tunatumia the word PUSH. Inatamka namna gani? Push.
P inasimamia nini?
Push.
P inasimamia nini? Pray.
Ndio. U inasimamia nini? S inasimamia nini? Aya, hiyo ingine H. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaomba mpaka kitu ifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ndio utajiombea, tunaweza keti chini kidogo. Wewe utajiombea nami nitajiombea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umefika sasa, utajiombea nami nitajiombea mpaka jambo lifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, tutaomba kanisa ifunguliwe. Kuna watu wamefunga 21. Sema 21 days. Usiku na mchana ati kanisa ishi. Hii inaweza isha. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda pale mlimani. Sema mlimani. Ishe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine na wao walichukua mchanga wakaenda nayo. Unajua sikiangi story tena. Naongeanga reality. Wakachukua mchanga wakapeleka kwa nyumba zao, wakaweka kwa kasuku, sijui waliweka wapi kwa chupa, wakasema ni Apostle Joshua, wamemchukua, wamemweka kwa chupa, watamfunga kama panya. Ni ukweli Samuel? Ni ukweli? Si mlikuwa hapo nikiambiwa hivi? Ati mimi watanifunga kama panya kwa nyumba. Hii inawezekana? Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuna mwingine. Sema kuna mwingine anafanyanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anafunga kitambaa. Simuele nimwambie atanipeleka wapi? Atatu. Bwana Yesu asifiwe. Ati anasema mimi nitaanguka nianze kukunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inawezekana hata kwa ndoto. Mimi hata kwa ndoto siwezi kunywa pombe. Hata kwa ndoto siwezi kunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakati wangu. Kumbe hiyo maisha. Tengeneza yangu. Anasema babako wa kiroho. Sasa sijui kulikuwa na baba wangapi? Weka sauti kidogo. Babako wa kiroho. Toa bass, maana hakuna speaker bass. Babako wa kiroho. Ati yeye alianguka, anafanyanga sijui hiyo mambo mengine. Sasa hiyo upuzi. Bwana Yesu asifiwe. Na anakunywanga pombe, analala kwa mitaa. Mimi nakaa huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa ndoto. Semeni kwa ndoto. Hata siwezi kunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Si hata wacha life. Siwezi. Haleluya. Yes, so tuombee kanisa. Tukienda kuingia katika maombi, nimewaambia ndio tuombee kanisa na mniombee. Nafanya kazi nyingi sana. Wale watu wanakujanga hapa Tuesday na Friday ndio wanajua ile kazi nafanyanga. Kweli mgongo. Wewe ni mgeni. Si ulikuja hapa ukaona Mungu. Kitu hatuwezi sema hapa kwa watu, sio? Si ndio? Hata siwezi sema. Na akapona. Na akapona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu kama hao wananiombea nianguke, nianze kukunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Tunazidi kuwaitishia neema kwa Mungu. Je, kwa kitu chenye wanafanya? Yesu alisema kwamba Baba wasamehe, maana hawajui chenye wanafanya. Yule mtu mwenye anachukua mchanga hapa, anaenda kuweka kwa chupa, anasema ati ni Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Na imagine wenye wananifanyia hivyo ndio wenye nilisaidia sana. Sasa kuhesabu, sihesabu. Yeah? Wa kwanza si alikuja hapa alikuwa amekaa miaka 20 ama ilikuwa saba bila kwenda kwao. Si ndio? Nikamlipia fare. Ama inaongea vibaya. Sitaki kuhesabu maana atajisifu. Sitaki nihesabu. Maana nikianza kuhesabu najisifu. Lakini hao watu wote nilisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nao wengine wanafunga siku 21 kanisa ishe. Kwani kanisa imewakosea nini?
Kwa nimekukosea, watu wanaweza koseana, si ndio? Kwa kukutana, kwa kuongea. Lakini kanisa imekukosea. Sasa utapata faida gani? Ni wangapi wanaponeanga hapa? Si watu wengi sana. Maelfu na maelfu wale watu wanakuja hapa. Kwa hapa Tuesday, hata kwa Friday. Hapo kuna kujanga watu wanapona, wanajaa huko. Na watu kila mtu anajua ameona Mungu. Si? Na ndio maana hata wengine wamepona, ndio tuko na wao hapa leo. Wengine wamepona ndio wanakuja Sunday, si ndio? Sisi hatuendani crusade, lakini huduma hii tunafanya hapa nje na maashas imefungua watu wengi sana na imeleta watu wengi kanisa. So tuombee kanisa, sema tuombee kanisa. So hata ukienda kujiombea tusisahau madhabahu. Hata maybe kama utaniombea, lakini tusisahau madhabahu, si ndio? Lakini ukisikia uniombee, niombee. Hahitaji maombi, si ndio? Hata mimi naombea, tengeneza hiyo kitu. Hata mimi nahitaji nini? Maana vita ni mingi. Kama naombewa nikunywe pombe, naambiwa nimefungwa kwa chupa, mimi nikuwe kapanya, mimi napewa chakula. Sio watu wako na maombi mabaya sana. Hawa hata ni wachawi hao. Na hakuna mahali naweza nipeleka. Semeni amina. Yes, so guys, tunatumia the word push. P-U-S-H. Hallelujah. Tuna push, tunaomba until something, kitu kifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo yalifungwa katika maisha yetu yafanyike. Nataka tusimame. Alafu nataka kitabu kimoja katika kitabu cha Mwanzo. Na mtumishi wa Mungu pale alisema, Baba ama malaika, Bwana, sitakuachilia mpaka unibariki. Haleluya. Ilipofika asubuhi, maandiko yananiambia kwamba Yakobo akashindana
na malaika usiku kucha.
Sema usiku kucha. Wakapika mweleka. Leslie, tengeneza kitu tafadhali. Tutoe sauti kidogo. Akwa kijana huyu, amsha huyu amelala. Wewe amka. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Maandiko yananiambia kwamba wakashindana, wakamweleka mpaka asubuhi. Akuwa yeye na malaika, na wote wawili walikuwa kwa mto. Sema walikuwa kwa mto. Wakiwa wawili. Malaika, Mungu akaambia Yakobo apandishe
watu wote waendange mbele. Haleluya.
Nini mbaya nyuma? Watu wamekaa hapo starehe, nitawafukuza mkae huko nyuma. Acha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Mungu akaambia Yakobo, wapandishe wake zako, pandisha watoto wako, pandisha vitu zako zitanguliange. Wakati mwingine, wakati Mungu anakubariki, anaweza akaruhusu watu waondoke. Bwana Yesu asifiwe. Ubaki peke yake mpweke, uone kama marafiki wamekuacha, uone kama watu wamekuchukia, ili Mungu akubariki. Siku ya leo mahali hapo ulipo uko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ameruhusu kuwe hapo peke yako usiku wa leo, maana ilikuwa usiku na Yakobo akakaa katika mto. Hii ni mto hii. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kisima cha Mwenyezi Mungu. Akakaa usiku kucha, na ilipofika asubuhi akapigana na malaika. Na Yakobo, malaika alipoona Yakobo amemshinda na amwachilii, akamwambia Yakobo, niachilie, maana kuna pambazuka. Bwana Yesu asifiwe. Kunaenda kupambazuka. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema huenda kilio kinakaa usiku, lakini asubuhi ilete nini? Inalete furaha. Huenda kilio kikakaa usiku, lakini asubuhi kuja furaha. Tumekaa usiku wa giza, tunatokea asubuhi ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Anjila akateseka katika jangwa akilia kwa ajili apate maji ya mtoto, lakini maandiko yananiambia 11 hour Mungu akafungua yeye macho, akaona maji kando kando yake. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo utafunguliwa na utapewa maji. Maji ni tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Maji ni tumaini. Maji ni uzima. Maji ni discount katika safari ya mbinguni.
Kuna watu waliteseka, kuna watu walihangaika, kama mtumishi wa Mungu Elisha. Eliya akateseka, akaomba kukufa, maana Eliya alitishiwa na Yezebeli, maana Yezebeli alitaka kuua Elisha. Na Elisha alipoona atauawa akakimbia aponye roho yake. Na maandiko yananiambia kwamba akafika katika jangwani, akapata mti wa mretemu, na alipopata mti wa mretemu akajilaza pale, na alipojilaza pale akaomba kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sukumwa na maisha, unaweza sukumwa na mambo, unaweza sukumwa na mashida, unaweza sukumwa na mateso mpaka uombe kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama nimeona sijui ameenda wapi. Mimi roho yangu na roho yake zimeongea, malaika wangu na malaika wake wakaongea. Wakati nilikuwa ninamwombea, nikasikia malaika wake akiniambia huyu anataka kujiua, sababu amesukumwa na mambo. Mambo yanaweza kukusukuma, watu wanaweza kukusukuma, shida inaweza kukusukuma, mateso inaweza kukusukuma, madeni inaweza kukusukuma, kilio, maana mateso inaweza kukusukuma ukajiombea kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu akalala chini ya mtende, akaambia Bwana, yanatosha kuishi, mimi hata sio mzuri kuliko babu zangu waliolala. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yaniambia na Mungu akashuka kutoka mbinguni, akatuma malaika wake. Malaika wakamwamsha akamwambia Elisha, amka ukule na ukunywe maji. Bwana Yesu asifiwe. Yes, maana maji ni tumaini. Yatakupatia tumaini. Haya maji nilikupatia, sitayaombea, nitayaombea. Haya maji nilikupatia, nitakupatia tumaini. Haleluya. Elisha akaamka, Eliya akaamka akakula, na Elisha akakunywa. Na Eliya alipoamka akakula na akakunywa, maandiko yaniambia akalala tena. Malaika akashuka tena akamwambia Elisha, amka ukule na ukunywe, maana safari yako ni ndefu kuliko mahali umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akaamka na akakula na akakunywa. Haleluya. Na safari akaelekea safari katika caves. Mungu akaenda kuongea naye. Wana wa Israeli walipotoka Misri, oh my father, wakaingia katika jangwa na wakasumbuka miaka na miaka. Na walipofika pale jangwani katikati, maandiko yananiambia hakukuwa na maji, maana ilikuwa ni nyika tupu, ilikuwa ni miamba. Na wana wa Israeli wakalilia Musa, wakamwambia Musa, mtumishi wa Mungu, tuko hapa jangwani na hatuna chakula na hatuna maji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaongea na Musa, akaambia Musa, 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 chukua fimbo yako ama chukua neno lako, enda unyooshee mwamba. Na aliponyooshea mwamba, maandiko yananiambia mwamba ikatoka maji. Maji ya nyikani mahali pale panaitwa Melebu. Na maji ya Melebu yalikuwa maji yenye uchungu. Oh my Redeemer. Maji ya mshauri yamelala. Maji ya Horebu, maji ya Horebu, maji ya Melebu yalikuwa maji yenye uchungu. Sema yenye uchungu. Watu wakalalamika kwa sababu ya yale maji. Wakauliza Musa, aliyo imetutoa Misri kule Misri, tumeambiwa kwamba tukitoka tunatoka na vitu zetu, utuuie jangwani, huko hakuna maji. Musa alipolilia Bwana, Mungu akamwambia Musa, Bwana nililia, enenda mahali kuna mwamba, nyooshia mwamba jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na waliponyooshea mwamba jiwe, maandiko yananiambia maji yalitoka na walikunywa maji. Haleluya. Na walipona roho zao. Sasa kujua nini unapitia, sasa kujua ni mateso gani unapitia. Baba yangu alinituma akaniambia, pea watoto wako maji, na ukiwapatia maji watakuwa na tumaini ya maisha. Haleluya. Wengine wako na madeni, wengine hawana kazi, wengine biashara zimerudi nyuma, wengine school fees iko na shida, wazazi wanahangaika, watawasomesha na nini? Baba akaniambia niwapatie maji, ni ishara itawapatia tumaini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Somebody say amen. Kazi ya maji ni kuleta tumaini. Kazi ya maji ni kuleta uzima. Kazi ya maji ni kuleta uponyaji. Na Yesu mwenyewe ndiye uzima wa milele. Yesu akasema mimi ndimi uzima wa milele. Haleluya. Haleluya.
Mahali popote alienda alitenda mema. Na siku moja akatembea katika mji wa Galilea Kana. Na pale Galilea Kana kulikuwa na harusi. Bwana Yesu asifiwe. Na kulipokuwa na harusi kama siku ya leo, sema kama siku ya leo, Maandiko yananiambia divai ikaisha, ama divai ikatindika. Watu wakamwendea Mary, wakamwambia Mary, unajua nini? Divai imeisha. Naye Mary akaenda mahali kuna Yesu. Na Mary alipoenda mahali kuna Yesu, Yesu akamuuliza Mary, niko na nini wewe mama? Yaani niko na nini na wewe mama? Wakati wangu bado hujafika. Haleluya. Maandiko yananiambia na Yesu akaita watu, akawaambia walete maji, waende wachote maji. Bwana Yesu asifiwe. Na wakichota yale maji waweke katika hizo birika sita. Bwana Yesu asifiwe. Na walipochota wakaweka, na walipomaliza kuweka, Yesu akaongea na wao akawaambia, nendeni mchote yale maji mupelekee mwenye sherehe aende ayaonje. Na walipochota yale maji wakapelekea mwenye sherehe. Maandiko yananiambia hiyo divai, maji yalikuwa yamebadilika na yamekuwa divai tamu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo maji haya kupitia kwa neno la Yesu Kristo, kupitia kwa neno la Yesu Kristo na kupitia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ama Yesu aliyekufa kwa ajili yetu, haya maji yanabadilika na kuwa damu ya Yesu. Na yakikuwa damu ya Yesu anakomboa mtu, yakikuwa damu ya Yesu anaokoa mtu, yakikuwa damu ya Yesu anaponya mtu, yakikuwa damu ya Yesu anatajirisha mtu, yakikuwa damu ya Yesu anafufua mtu, yakikuwa damu ya Yesu anainua mtu. Maana damu ya Yesu hufufua. Maandiko yananiambia Yesu aliposulubishwa saa 9 akakata roho, na alipokata roho askari akakuja na puma na akamdunga mkuki katika mkono wake wa kushoto, babu, katika babu zake. Na alipomdunga mkuki maji yalimwagika na damu ikamwagika, na ile damu ilipogusa mchanga, maandiko yananiambia miamba ikapasuka, na miili ya wengi iliyokuwa imezikwa ndani ya ile miamba ikatokelezea ikiwa mizima.
Amen.
Kuna mambo yako yalizikwa, kuna vitu zako zilizikwa, maisha yako ilizikwa, nyota yako ilizikwa, utajiri wako ulizikwa, biashara zako zilishikwa, ndoa yako ilishikwa, watoto wako walizikwa, wanatokea wakiwa wazima. Oh my Father. Tunaambiwa tutaendea vitu zetu. Tunaambiwa tuendee vitu zetu. Sema vitu zetu. Na lazima tusiendee. Nataka mtu mmoja nisomee kitabu cha John, maana sitaki kuhubiri kupita hapo. Nilikuwa natia neno la mtumishi wa Mungu nguvu. Nimeambiwa kwamba tusipimwe, na sisi hatupimwi. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anaendelea kuhubiri, nilikuwa naona maono. Kanisa linapanuliwa kutoka hapa limeenda hivyo, limepanuliwa kutoka hapa nyuma limeenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mke wangu sasa tunakaa wapi? Nilikuwa naona kanisa inasongeshwa kwa mbali na hapa inasongeshwa pande hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. The more nilikuwa naendelea kuhubiria, the more nilikuwa naona mawazo katika ulimwengu wa kiroho, kanisa linapanuliwa, kanisa linapanuliwa. Kuna mtu atapanuliwa siku ya leo, sio matusi. Kupanuliwa ni kuongezeka. Sema kuongezeka. Kwa Wakamba tunaweza tumia hiyo jina kama matusi, lakini chenye naongea siongei kimwili, naongea spiritual. Sema spiritual. Sema kiroho. Mimi niko ndani ya kiroho. Utapanuka mkono wa kuume, utapanuka mkono wa kushoto. Haleluya. Utapanuka kulia, utapanuka kushoto. Maana ni Mungu ameagiza tutapanuka. Na tutaacha vitu zetu. Tutatajirika mali yetu waliochukua, waliofunga, walioshika. Kupitia kwa damu ya Yesu tunaenda kufufuliwa. Kitabu cha mwisho, kitabu cha John 5:6. Kitabu cha John, First John, First John. Sio Injili, First John 5:6. Kuanzia 6, 7 and 8. Nasema namna gani tumalizie. Sikuwa nahubiri, nilikuwa naleta hii neno, maana hii maji hii lazima iponye mtu. Haleluya. Yesu amezungumzia mambo mengi kuhusu maji. Watu wengi walipewa maji. Haleluya. Elija alitumwa katika mto Kedron, akakula nyama na chapati na akakunywa maji katika mto wa Kedron. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema namna gani?
John 5, 6, 7 and 8.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:6, maandiko inasema, huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu.
Yes. Inasema nini? Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu. Ni nani aliyekuja kwa maji na damu? Ni yule ambaye ahubiria habari zake, Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu. Haleluya.
Yeah.
Akakuja, akasulubishwa na akafufuka. Siku ya tatu akafufuka. Amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ameshika hukumu ya mwanadamu. Anasema yeye ajaye anakuja na hatakawia. Anakuja upesi na ujira wake mkononi kulipa kila mtu kadri ya matendo yake. Haleluya. Anasema anakuja upesi. Shika sana ulicho nacho. Haleluya. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na kama yeye atasita sita, mimi sina haja na yeye. Mpendwa, sita sita. Kama leo ni kuomba ni kuomba, kama ni kupasua ni kupasua, kama ni kuvunja ni kuvunja. Yeremia akaambiwa vunja, haribu, bomoa, ng'oa, teketeza. Bwana Yesu asifiwe. It's not the time. Haleluya. Sema madam.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji. Ni nani huyu aliyekuja kwa maji? Yesu Kristo.
Yesu Kristo, si katika maji tu
Yesu. Na hakukuja katika maji tu, maana Yesu hakukuja katika maji, na ndio maana anatumia maji.
na damu,
Unaweza sema kwa nini mhubiri anatumia maji? Na mimi sio rahisi sana kutumia maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anatumia maji, maana Yesu alikuja na maji, na maji iko na kazi yake katika ulimwengu wa kiroho. Hakuja na maji tu,
bali katika damu.
alikuja na maji na katika damu. Endelea.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye,
Naye Roho ndiye ashuhudiaye,
kwa sababu Roho ndiye kweli.
na huyo Roho ndiye kweli, Roho mwenye kushuhudia. Anashuhudia miujiza, anashuhudia ishara Yesu aliyofanya kupitia maji. Kitabu maandiko yanasema, kitabu cha Kumbukumbu Torati 7:15, itayabariki maji, na Mungu akibariki maji na chakula, hakutakuwa na tasa, hakutakuwa na magonjwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akibariki haya maji, hakutakuwa na tasa, hakutakuwa mwenye kuavya mimba, na hakutakuwa na magonjwa, maana ataondoa magonjwa. Eliya akaitisha chumvi na Elisha akaitisha chumvi, na alipoitisha chumvi akaenda katika mji wa Yeriko na ile chemchemi zake za maji, na akachukua ile chumvi akatupa chemchemi zake pale, na maandiko yananiambia mji ukapona na ukaacha kuzaa mapooza. Haleluya! Hii maji tukibariki siku ya leo itakuwa ni uzima. Kuna mtu atapona, mapoza itakoma katika mwili wako, magonjwa yatakoma, umasikini utakoma, mahangaiko itakoma, kuhangaika kutakoma in the name of Jesus. Sema namna gani?
Kwa maana wako watatu washuhudiao
Maana wako watu watatu wanaoshuhudia mbinguni.
mbinguni, Baba na Neno
Baba anashuhudia katika utatu.
na Roho Mtakatifu.
Hebu rudia vizuri, wewe ninasikia Baba.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
Kwa maana wako watatu washuhudia mbinguni.
Baba, Neno
Baba Neno, ambaye ni neno nahubiria leo. Baba na Neno. We, Sunday nakuletea mfuko wa suti. Sawa? Fanya hivi. Hivi. Mtoto simama. Kaja lala. Kako gabali. Babake analala. Mtoto halali, si ndio? Akanunulia mfuko wa switi. Si ndio? Nasema namna gani? Wako watatu washuhudia mbinguni, ambaye ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Yes. Na hao watatu wote wakiunganishwa wanakuja umoja.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani,
Kisha wako watatu washuhudia duniani,
Roho na maji na damu
Roho na maji na damu.
na damu. Na watatu hawa hupatikana kwa habari moja.
Na hao watatu wanapatana kwa habari moja ya kumkomboa mtu.
Tukiupokea ushuhuda wa
Achia pale, ulikulishwa manyama katika ndoto, ulipewa na chakula, agano kunywa hii maji, maana ya maji itakuwa damu, itaenda kuosha mauchafu yote.
Kuna watu walikamatwa katika ndoto. Oh my Father. Kuna watu walirushiwa roho ya rejection. Mahali popote waendako, hata wapate kitu kizuri waweza kapeleka. Kenda kuoga na hii maji. So roho ya rejection inaenda kuondoka. Walikamata miguu, usiende mbali, ukasema utaenda mbali. Maana tumeambiwa Farao alisema wacha waende, lakini wasiende mbali. Walitenga miguu yako, walichukua nyayo za miguu yako, wakaweka mahali pale, wakaharibu kalenda yako, wakaharibu programu yako, wakaharibu destiny yako, wakaharibu maisha yako. Tumia hii maji na kufungua. Sema amina. Haleluya. Tayabadilisha, tayafanya kuwa damu ya Yesu. Hatuabudu maji, lakini tunaabudu Yesu Kristo mwenye aliyebadilisha maji ikakuwa divai. Haleluya. Akona uwezo wa kubadilisha maji na kuwa damu ya Yesu na ifanye kazi. Kuna kitu kinaitwa prophetic tools. Sema prophetic tools. Hiyo ni Kiingereza, ile ilikuja juzi. Hiyo mtu alisikia. Haleluya. Yesu alitumia matope. Sema matope. Akapaka kipofu macho. Na akamwambia kipofu, kimbia Siloamu. Fanya nini? Ukaoge. Sema kaoge. Elisha alitumia fimbo. Elisha alitumia mapasi. Sema mapasi. Mapasi basi yake yalifanya miujiza nayo. Musa akatumia fimbo. Aligeuza fimbo ikakuwa nyoka. Alifanya ishara na miujiza. Alinyoshia hiyo majiwe, hiyo fimbo. Akanyoshia mahali kukakuwa na njia. Kila mtu aliyeitwa ambaye ni mteule lazima kuwe na prophetic tools. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine kama Paulo, kwa kitabu cha 9.
Mitume 19. Paulo ananiambia kwamba
Kitambaa kutoka katika mwili wa Paulo kilienda kuponya mtu. Haleluya. Unaona saa hii hii imepaa. Ipae mtu hapa mgonjwa apae, mgonjwa umeondoka. Sijisikia. Mimi sijui ugonjwa ni nini. Sijui ugonjwa ni nini. Sijui. Nilingojea mwisho lini? Kitambo ni siku moja na ilikuwa nimetoka Migori. Kuna mtu alilala kwa madhabahu. Akaniombea nikufe. Nigonjeke nikufe. Kweli niombea nigonjeke. Kwa imagine hapa analala hapa akiniombea. Na wanaenda wanaomba sasa, wanashikana mikono wanasema amina. Huyo alikuwa rafiki yake akiniombea nikufe. Hata mama alikuwa. Ulikuwa na mama Mose. Yaani mtu analala hapa sasa kwa madhabahu. Sasa agonjeke. Agonjeke kabisa. Na mwingine anasema tutakufa. Tutakufia kwa tunyumba twetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona shida nyingi sana. Sema shida. Mimi nimepitia. Wale ambao ninalea, nalea, nalea, nalea kineno. Wakishapika hapa wananipiga, wanaanza kunipiga. Yaani kuliko wapigana na mapepo, wanaanza kupigana na mimi. Haleluya. Imagine mtu akilala hapa, hebu imagine mtu kama huyu ashuke hapo, atoke, apande, akuje, alale hapa, aniombee nigonjeke. Bwana Yesu asifiwe. Niligonjeka vibaya sana, lakini sikuenda hospitali. Niligonjeka, niliitisha kukufa, lakini hospitali sikuenda. Nilipona. Nilipona, ilikuwa 2020. 2020? Na sijui niligonjeka nini. Nilikuwa nagonjeka ugonjwa wa kukataa chakula. Nikiona chakula natapika. Sema chakula. Chakula ndio ilikuwa ugonjwa. Nikiona naanza kutapika. Naishiwa na nguvu. Chakula ikiondoka niko sawa. Ikifika Tuesday niko madhabahuni nikifungua watu. Ikifika Friday siwezi amka. Ikifika Sunday, Friday ndio mlikuwa mmeniombea mabaya, si ndio? Hiyo Friday alikuwa ameniombea mabaya huyo mtu. Ikifika hiyo Friday aliniombea, singekuwa kwa kitanda. Ikifika Sunday nimepona. Ikifika Monday nimegonjeka. Friday niko karibu kukufa. Siku wiki ngapi? Mbili ama tatu. 3.
Tumelala kwa kitanda viongozi, akacheka, akasalimiana, utakumbia vitanda vyetu, unazambia mwenzako hivi, si vibaya? Mwambie Mungu amsamehe, si ndio? Yeah. So guys, nataka tusimame tujibiane mbele za Mungu. Tujibiane nini? Mbele za nani? Mbele za Mungu. Za Mungu. Sema mbele za Mungu. Jiachilie. Ukishamaliza kujiachilia, patia maji na maji itaondoka. Haleluya. Tambie maji, tawapatia. Tuko saa ngapi? Eh? Simama tupatie worship moja, watu wajipeleke kwa Mungu. Ukisikia unaweza lala, ukisikia unaweza pingirita, ukisikia unataka kupiga magoti, ukisikia unataka kurukaruka, unataka kusikia, uombe. Tafuta mahali kuna network. Kama network inashikana ukilala, lala. Kama network inashikana ukipiga magoti, piga magoti. Kama network inashikana ukitembea, tembea. Kama network inashikana ukirukaruka, ruka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana network ya mbinguni ishike. Haleluya. Namba ni gani ya mbinguni? Eh? Ati sema 9999. Kama ambulance, kama ya polisi, kama ya Red Cross, 999. Kitumia hiyo namba utafunguka. Si ndio? Hiyo 999 hiyo inafungua mbingu. Jiachilie, tafuta network. Kama ni kwa pale kwa speaker, kama ni chini, jiachilie. Baba, niko hapa. Sikuachi mpaka unibariki.
Yakobo
Nisema kwamba sitakuacha mpaka unifanye namna gani? Unibariki. Jipeleke mbele za Mungu. Ukisikia unaweza ombea kanisa, ombea. Watu tunataka kuipanua. Kuna Nissan tuliahidiwa kutoka 2025 mwezi wa 6 ilikwama. Sema ilikwama. Nissan ya kanisa. Yeye saa hii ingewapeleka kila mtu kwake. Mnatoka hapo inawapeleka kila mtu kwake, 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 kwake. Si ndio? Tuombe hiyo Nissan ifanye nini? Ikuje. Semeni ikuje. Nissan mpya ikuje. Yes. Nissan mpya ikuje. Na kanisa tupanue. Na uwanja tumalize kulipa. Sawa.
One worship. Hebu tujiachilie mbele za Mungu.
Hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Tujikabidhi tu mbele za Bwana. So kama uko kwa ukuta, songa tu katikati, inua mikono zako mbele za Bwana, tumwabudu Yesu. Maana imefika masaa ya watu kujipa kwa Bwana, imefika masaa ya watu kujipa kwa Yesu. Yes. Nasema kwa wema wako nasema asante, Milele na milele. Amina. Twasema asante kwa wema wako, twasema asante kwa nguvu zako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nasema asante kwa wema wako, twasema asante
Ya miguu yako na kuabudu tu wewe. Bwana, nikiomba maombi yangu yafike kwako, ni kiu ya moyo wangu Baba, nifanane na wewe. Haja ya moyo wangu Yesu, nifanane na wewe usiku wa leo. Badilisha maisha yangu Baba, badilisha maisha yangu Jehova, badilisha maisha yangu Mungu wangu, badilisha mwenendo wangu Yesu, nikafanane na wewe mtu Baba, nikafanane na wewe Yesu wangu, nikafanane na wewe Yesu wangu, nikafanane na wewe Yesu wangu. Baba, nipitapopita huko nje, nikitazamwa nifanane na wewe, nifinyange jioni ya leo. Oh, Mesia, Mungu wangu, nakutumikia Baba. Oh, Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, kutembea zako Yesu ni wewe, mwanzo tena mwisho ni wewe, chanzo cha maisha yako ni wewe. Na kuabudu tu Baba, wewe ndiye chanzo cha maisha yangu, wewe ndiye chanzo cha mabadiliko kwangu. Ee Jehova, ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye mweza wa yote, ninaye jemedari, ninaye Mungu za nguvu. Yesu, oh Yesu, usiniache Baba, nishike mkono jioni ya leo, nishike mkono usiku wa leo. Ulisema Baba, tukuite na utatuitikia. Masaa haya Baba, tunakuita ni kwa sababu za maisha zetu, ni kwa sababu ya boma zetu, ni kwa sababu ya ndoa zetu, ni kwa sababu ya familia zetu. Inasemekana Baba, tuombe vitu tatu kama asubuhi ya leo, nimeamka na ombi langu usiku wa leo, nipiganie Baba, pigania maisha yangu, pigania maisha yangu Baba, pigania maisha yangu Yesu. Maisha yangu ikabadilishwe na wewe Baba, ukanisimamie, ukasimame kama Mungu, ukasimame kama mtetezi, ukasimame kwenye nafasi yako Baba, ukasimame Mungu wangu pale ninakuhitaji, nyumba yangu inakuhitaji, wanangu inakuhitaji, mke wangu anakuhitaji, nami Baba ninakuhitaji. Usikae mbali nami Yesu, usikae mbali nami Baba, usikae mbali na mimi Yesu, usinifiche uso wako, nionekanie Baba, vitu vilivyoonekana Shadraka, Meshaki na Abednego, bali Baba, jioni ya leo naomba ukanionekanie. Usiku wa leo ukaonekana juu ya maisha yangu. Baba, Baba, worship you, Jesus. We surrender before you, Jesus. We surrender before you, Jesus. We surrender before you, Jesus. Maisha yangu nakupa wewe. Maisha yangu nakupa wewe Mungu wangu. Wewe tu unaweza kubadilisha maisha yangu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna kama wewe Yesu. Hakuna kama wewe Mungu wangu. Ni wewe tu.
It's all about you, Jesus.
Ni wewe tu.
It's all about you, Jesus.
Oh, Jesus.
It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you,
Watu hawajamaliza maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani yako mwambie Kanaani ni hapo tu. Kanaani ni hapo ng'ambo ya pili.
Wewe amka wewe.
Ah, sijasikia. Mimi sijasikia. Mwambie Kanaani ni hapo ng'ambo ya pili.
Kanani ni hapo ng'ambo ya pili. Unaona mahali unaota na hapo ndo Kana.
Tunavuka. Mwambie tumevuka Yordani. Tukale asali. Tukakunywa maziwa.
Kunywa maziwa.
Haleluya. Na maana Kanaani iko karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo kuna tumaji. Mwambie kuna tumaji.
Yes. Kuna tumaini.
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 Haleluya.
Halo halo.
Amen.
Yes. Mwambie kuna tumaji.
Yes.
Nataka tujiachilie mbele za Mungu. Nataka tujiachilie mbele za Mungu ili tuweze kuomba.
Eh, bro. Basi nitazitoka sasa.
Na baada ya maombi nitaombea maji. Na baada ya kuombea maji, kila mmoja atapokea maji yake yule anayetaka.
Sasa na
Sema yule anayetaka.
Yule anayetaka.
Na sio bure.
yangu na jokes.
Sio bure. Kuna kitu ya bure. Na Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, si bure. Sema si bure.
Si bure.
Si bure.
Angalia yule hapo nyuma anasema, "Ngai, pasi sina kitu. Pasi sina kitu." Haleluya. Tuamini na tuombe. Sawa? Sawa. Sio bure. Tume kitu. Tume nini? Ibada isiyo ibada inakamilika na si ni ukweli? Mwenye anasema sio bure inua mkono juu. Yule anasema ni bure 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 bure. Yule anasema tufanye bure tu. Yule anasema basi tupe tu bure.
Ni nini ni ya bure?
Ngoja, haina shida. Yule anasema paso. Na baba ananitaka paso. Yule anasema basi tupatie bure tu.
Amina.
Watu wa bure wainue mkono.
Mimi niko na
Wale kusema wote, kama hutaki kutoa sawa.
kwa wengi.
Wale wanasema watanipatia kitu, watanibariki, grupu ni mbili.
Eh, ati umesema?
Wale wanasema watatoa.
Toa nini? Eh, hapana.
Hapana. Wewe nimekutolea, wewe usitoe. Mimi nakutolea bure, wewe nakutolea bure. Lakini hapana, sikutolei bure. Haleluya. Huyu siwezi kumtolea bure. Sinataka atoke kwa shida. Si alipe gharama. Si ndio? Ya kutoka kwa shida. Ako wapi? Wewe siwezi kutolea bure wewe. Bwana Yesu asifiwe. Siusi. Haleluya. Tunagusa kwa imani. Tunagusa kwa imani. Itakuwa bure, itakuwa mbili. Ya bure, ya kitu. Si ndio? Ile tumesimama wapi? Bure. Eh? Sasa leo. Sawa, amina tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, muumba nchi, muumba mbingu, muumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Wewe ni Mungu wa milele, wewe ni Mungu wa neema, wewe ni Mungu wa ushindi, wewe ni Mungu wa baraka. Na kuinua Jehova kwa sababu ya kundi hili, kundi ambalo limeitwa kwa jina lako Jehova, limekuja madhabahuni mwako katika lango la mbinguni, lango la Heavens Gate Ministry. Baba, siku ya leo wamekuja kunywa maji na wamekuja kukula. Angalia na wachungaji wamewalisha. Mungu wa majeshi, na kuomba kwa neema zako na kwa utukufu wa jina lako, ilo neno ambalo wameumbuliwa na utumishi wako ikaweze kuanguka katika mchanga ulio mzuri, ikiwezekana ikamee za 30, 60 na hata 100. Na Mungu wa baraka na Mungu wa neema na Mungu wa utukufu na Mungu kuwa ukitembelea wengine katika ulimwengu, tazama katika mtandao tuendapo kupeana maji haya ambayo tunaenda kuyabariki na kuyatakasa, hata wao wakapokee imani na kapone in the name of Jesus. Wewe ni Mungu wa neema, wewe ni Mungu wa ushindi, Mungu usiyeshindwa, Mungu wa baraka na Mungu wa rehema. Na kuanzia leo, my dear Father, Acha kuandapo kupokea hii maji, kama ni roho ya kukaukiwa, roho ya ukavu katika maisha yao ikaweze kuondoka. Kama ni roho ya masikini ikaondoke, ikadisappear in the name of Jesus. Kama ni roho ya madeni ikaondoka katika jina la Yesu. Kafungue mbingu zao, kafungue anga zao Jehova, na kuwabariki. Na waombee tumaini kuanzia leo, na waombee uponyaji. Takasa mioyo yao, takasa roho zao. Hata wale wanaotutazama katika runinga, katika mitandao, katika simu, katika YouTube, Jehova wakapokee hii maji kwa imani, wakapokee maji kwa glasi kwa imani, my Father, wakapokee kwa machupa zao kwa nyumbani, na wakapokee miujiza, ishara na maajabu ikatendeka. Asante Yesu, maana utafungua wengi, utaponya wengi, utakuwa na ushuhuda katika YouTube, utakuwa na ushuhuda katika kanisa, utakuwa na ushuhuda katika madhabahu. Hao watu ambao watapokea haya maji, maisha yao ikabadilike, kama vile Yesu alibadilisha maji kuwa divai, maisha yao ikabadilike. Na hivyo Baba, Bwana mabwana, nami nabadilisha maji haya, nayabadilisha kutoka kuwa kisasa, naifanya kuwa damu ya Yesu. Waendapo kuyapokea, my Father, waendapo kuyapokea, my Redeemer, hii si maji tena, bali hii ni damu ya Yesu. Wataenda kupona, wataenda kutakasika. Waliokulishwa chakula katika ndoto, katika usiku, walio na magonjwa ya kila aina,